Wanawake Live inadhaminiwa na Amarula,
Amarula, the spirit of Africa.
QFL Magodoro Dodoma na Tigo.
Smile, you're with Tigo Pesa.
WanawakeLive, live, live. Wanawake Live. Oh. WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh. Njoo tujadili sote wawili, nguzo ya famili, tumepewa akili. Wanawake, wanawake, WanawakeLive ni nguvu ya mwanamke. WanawakeLive ni kwa kila mwanamke.
Mtazamaji, hii ni Joyce Kiria Wanawake Live. Naomba nikualike sana katika kipindi chetu cha leo. Nakumbuka hii Wanawake Live ni ndani ya East Africa TV, tinga namba 1 kwa vijana, lakini ni TV ambayo imejikita zaidi katika kuhakikisha kwamba iko makini kutoa burudani, lakini iko makini pia kutoa elimu katika jamii yetu ya Tanzania, ili mradi kuweza kuchangia maendeleo ya jamii ya Tanzania. Ndani ya Wanawake Live tunachangia maendeleo ya mwanamke wa Tanzania, kutokomeza ukatili wa kijinsia, kutokomeza aina mbalimbali za changamoto ambazo zinamkuta mwanamke wa Tanzania, lakini vile vile kuleta maendeleo kwa nchi yetu ya Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunakualika sana katika kipindi hiki cha leo, ambapo ni kipindi cha takriban cha tatu tangu tumeuanza mwaka huu hapa 2014. Tumesema mwaka 2014 ni mwaka wa mabadiliko makubwa zaidi, ni mwaka wa kufanya mambo makubwa zaidi katika kuhakikisha kwamba kweli tunamfikia na kumkomboa mwanamke kama tulivyokusudia. Hatuwezi tukaendelea hapa kuendelea tu kuangalia masuala ya ukatili wa kijinsia. Hatuwezi tukaendelea kuletea matukio ya ukatili wa kijinsia afu ikaishia hapo. Tumejipanga zaidi katika kuhakikisha kwamba tutaondoa ukatili huu. Sasa tutaondoa vipi? Kama nilisema mwanzoni, nadhani kwa ni mwishoni mwa mwaka jana, ya kwamba hatutaendelea tena kusema kwamba tutasubiri uwezo wa au uwezeshwaji wa sijui kwa hisani ya watu wa Marekani au watu wengine. Itabidi wewe mwenyewe pia ambaye ni mdau mkubwa wa kipindi hiki uweze kushiriki katika ukombozi huu wa kumkomboa mwanamke, kutokomeza vitendo hivi vichafu, vitendo hivi vibaya, vitendo vya kinyama dhidi ya wanawake. Kwa hiyo pia jamani, kuna wengine wanasema kwa nini mmejikita kwa wanawake zaidi? Sawa, tutajikita pia katika kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya wanaume. Wanaume ambao wanafanyiwa ukatili pia jitokezeni, semeni ili kwamba tuweze kukemea. Na pia tunasema kwamba wanawake hatuko tayari kuwaacha wanawake ambao wanafanya vitendo vya ukatili. Kwa hiyo ni ukatili wa kijinsia jamani, japo tumeona kwa kiasi kikubwa wanawake ndio wanafanyiwa vitendo hivi vya ukatili. Sasa utashiriki vipi katika kuhakikisha kwamba unatokomeza vitendo hivi vya ukatili? Kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufanya ni kuchangia. Mchango wako unahitajika kwa kipindi hiki cha Wanawake Live. Mchango wako utasaidia nini? Mchango wako utatusaidia sisi kuweza kufika maeneo mbalimbali. Kama ulivyoona tulifika Geita wiki iliyopita kwa Dada Lea, lakini tunahitaji kufika, tusifanye tu kipindi na Dada Lea, lakini tukae na jamii ile ili tuweze kuzungumza, kwa sababu tumesikia pia wanawake wa kule wananyamaza sana kimya, na ni wanawake maeneo mengi ya nchi yetu wanafanyiwa vitendo vya ukatili, hawazungumzi. Sasa tunataka tuanze kutoa hamasa watu waweze kuzungumza, ili katika hatua ile ya kwanza ya vitendo vya ukatili, kabla hatujafika katika madhara makubwa ya kutoana viungo vya mwili, wanawake waweze kufunguka na kutoa taarifa ili kwamba tuweze kufanya usuluhishi, na ikishindikana basi watu waachane kwa usalama bila kuachiana majeraha makubwa, bila kuuana, kuondoana roho na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo nilipenda sana nianze kwenye kipindi cha leo, kabla hatujaanza kukuletea mada hii ya leo. Na pengine kabla hatujaenda huko katika mada moja kwa moja ya siku ya leo, tuweze kupata mawili matatu ambayo tumeyapokea kwa njia ya mitandao mbalimbali, njia ya SMS kwa maana ya simu yako ya mkononi, kwa ufupi kabisa, alafu baada ya hapo tuweze sasa kujikita katika kile ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, na haya ni maoni ya watu wachache kati ya wale wengi ambao waliweza kutufikia kwa njia mbalimbali. Kupitia wanawakelivetv.com tunaye A to the Z, yeye huyu ni mdau wetu, namuona mara kwa mara huwa ana comment. Anasema inauma sana kiasi cha kukosa kuelezea. Kweli elimu ni muhimu sana sehemu hizi. Binadamu hatuwezi kuishi kama wanyama. Mungu mwenyewe ametutofautisha na wanyama. Viongozi wa dini nao jamani, Wajiunge na wanaharakati wengine kupeleka neno la Mungu upande huu. Mpaka najiuliza, hii ni karne ya ngapi watu wanasuluhisha ugomvi kwa mapanga? Inatisha na inasikitisha sana kuona nchi kama Tanzania inapenda kusifia amani na wakati wanawake na mtoto wa kike ananyanyasika kwa kiasi hiki. Serikali kwa kweli inafaa kuzitunga sheria upya, sio mtu anaua na baada ya wiki yuko mtaani na shughuli zinaendelea kama kawaida. Na mbali na wahusika kuchukuliwa hatua za kisheria, elimu ipewe kipaumbele mikoa hii. Wanawake waelimishwe sana, wazijue haki zao kama wanawake. Kwa kweli hii ni janga la kitaifa kama wanawake wataendelea kufa na kupoteza viungo, na wakati nchi bado haijaweza kutoa huduma za kutosha kwa wale wanaozaliwa walemavu. Ukatili wa kijinsia na usaliti tuvipinge kwa nguvu zote. Tumechoshwa na matukio kama haya ya kutisha. Huyo kama nilivyosema ni A to the Z akiwa anatoa maoni yake kuhusiana na kipindi cha Lea ambaye alikatwa mkono na mume wake huko mkoani Geita. Tukija katika upande wa peji yetu ya Facebook ambayo ni Joyce Kiria TZ, Victoria Chalo yeye anasema pole kwa huyo dada, hivi waziri wa jinsia yupo kweli? Kwani hawaangalii wanawake wanavyoonewa na kuteseka? Huyo baba alitenda huo ukatili afungwe maisha, na pia huko kijijini watoe elimu na sheria zaidi ya ukatili wa kijinsia, labda wataacha. Da, inauma sana. Emi Kesi anasema Mungu atusaidie na hawa wanaume wenye tabia za kikatili. Ifike mahali umemchoka mama, mpe talaka arudi kwao. Kwa upande wa Alfonsi Sekwao, kwa kutoka hapo hapo kwenye peji yetu ya Facebook, yeye anasema wanaume wengine sijui ni hawana, sio marijali. Sasa inakuwaje kwa mwanaume uliyekamilika umshikie mwanamke silaha na kudiriki kumfyeka kiungo chake? Hivi huyu ni mwanaume aliyekamilika kweli? Kama umemchoka mwanamke, mrudishe kwao, au kama wewe ni kidume, mwachie nyumba mwanamke. Wewe mwanaume ondoka, kaanze maisha upya. Yaani huyu Alphonse nimekuelewa kwa kweli. Una hasira sana kwa sababu kitendo cha kumkata mwanamke kiungo cha mwili kwa sababu unazozijua wewe hakikubaliki. Na tunaomba tukubaliane kwamba hakuna sababu ambayo itakufanya wewe umkate mwenzio kiungo chake. Hivyo basi umenifurahisha. Kama wewe ni mwanaume rijali, mwanaume wa kweli, basi na una hasira sana na hilo jambo ambalo umekasirishwa nalo, chukua mavazi yako, nguo zako kama wenzetu Ulaya wanavyofanya. Mwanaume kaanze maisha upya. Na kwa bahati mbaya sana unakuta mwanaume anamfukuza mkewe ambaye ameshazaa naye watoto, yeye na mkewe na watoto anamfukuza, sijui waende wapi. We kama unajiamini ni mwanaume rijali, mwanaume wa kweli, inabidi we uondoke. Beba nguo zako, kaanze maisha upya. We si mwanaume. Mimi nadhani Alphonse Sekwao kwa kweli nakuunga mkono 100%. Umesema jambo la maana sana. Kama nyinyi ni wanaume, ondokeni, muache nyumba zenu, muachie wake zenu wawalee watoto wenu kuliko kuwanyanyasa na kuwakata viungo vyao vya mwili. Tuje kwa wale ambao wenzetu hawana mitandao ya kijamii. Wao internet kwao kwa kweli bado huko hawajafika. Ni simu zao za mikononi ambapo wanaandika neno W Live, wanaacha nafasi, wanaacha ujumbe wao pale, kisha wanatuma kwenda 15678. Lucas yeye kutoka Musoma anasema, mimi nafikiri huyo baba kutokana na kitendo alichokitenda anastahili adhabu asiyoisahau maishani mwake, ikiwezekana afungwe maisha. Lucas kutoka Musoma, tunashukuru sana kwa maoni yako. Mwingine anasema huyo mumewe naye angekatwa mikono yote miwili ili iwe fundisho kwa wengine. Hayo ni maoni ya anaitwa Khalidi Mtemba kutoka kule Kilosa, Morogoro. Khalidi, kwa kweli hasira najua ni hasara, kwa hiyo nisingependa tuseme kwamba na yeye akatwe mikono miwili, kwa sababu hapa tutakuwa tutofautiani na mwenyekiti wa kitongoji wa eneo lile. Sasa cha kufanya sio kwamba kila aliyeua naye auwe. Jamani, sheria za nchi yetu zipo.
Tunachoomba ni kwamba sheria ziundwe, kama hazipo ziundwe upya, zilizokuwepo ziboreshwe. Haina maana mtu akatenda ukatili alafu akakaa rumande miaka 4 5. Mimi nadhani hapa ni swala la kufanyia sheria marekebisho, na pia hawa watu sio siku mbili wako mtaani tunadunda nao. Ndio maana wananchi wanakasirika, na ndio maana utapata maoni kama yale ya mwenyekiti wa kitongoji ya kwamba sasa aliyeua kwa upanga na yeye auliwe kwa upanga. Yeye alikuwa anamsaka ili amfute duniani. Sasa hiyo inatokana na jinsi alivyosema kwamba unampeleka mtu ndani, polisi, maabusu, siku mbili yuko nje, hauelewi kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo tujitahidi sana kwenye upande wa sheria. Sheria zikiwa kali, watu wataogopa kutenda vitendo kama hiki. Hayo ni maoni ambayo tumeyapata kutoka kwa wadau, tunawashukuruni sana. Kwa yeyote ambaye anataka kuzungumza na sisi, mitandao yetu ndio hiyo, blog yetu ni wanawakelivetv.com. Facebook page yetu ni Joyce Kiria TZ. Lakini vile vile Twitter ni @JoyceKiria, na vile vile ukitaka kutuandikia message basi wewe andika neno W Live, acha nafasi, tuma ujumbe wako hapo, kisha unautuma kuja 15678. Basi mtazamaji, nashukuru sana kwa wote ambao wameweza kutufikia, ambao wameweza kuchangia, lakini naomba nisisitize kwamba dada Lea bado anahitaji support, na naomba watu waendelee kumchangia kwa sababu bado kidogo naona haiko active sana. Kwa hiyo ili kweli tuweze kumpatia kiungo chake, kwa sababu tulivyomchangia, tulivyomsaidia dada Gati, kiungo chake mguu wake ulikuwa ni almost 500,000. Lakini kiasi kilitosha na atapata, lakini kwa upande wa Lea naona kidogo kuna changamoto. Kwa hiyo hebu jitahidi, anaomba apate hiyo support, lakini pia tukiweza kumpatia hata kasimu ili uweze kuwasiliana naye yeye direct. So far kwa sasa Lea hana simu, ndio maana tunatumia simu zetu, lakini tunaomba sana uweze kuguswa, umsaidie ili aweze kupata hivyo vitu vichache, mkono, lakini na simu pia uweze kuzungumza naye mawili matatu. Anahitaji faraja so far, anahitaji umpigie simu, umpe pole, uongee naye, lakini hana simu. Kwa hiyo msaidie aweze kupata kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa baada ya kuweza kupata maoni mawili matatu, lakini nikasisitiza kwamba muendelee kumsaidia dada Lea kwa wale ambao wataguswa, na unaweza ukatumia tu message kwamba hii ni kwa ajili ya Lea, hii ni kwa ajili ya kupeleka Wanawake Live mbele iweze kufika mbali zaidi. Itatusaidia pia zaidi kwa ajili ya kujua mchango wako umekuja kwa mahususi kwa sababu gani. Baada ya kusema haya, jamani, tunajiandaa kwa ajili ya kukuletea mada ya leo. Kumbuka tuko hapa kwa ajili ya udhamini mkubwa kabisa wa Magodoro Dodoma, magodoro ambayo ni bora kabisa, lakini vile vile hawako peke yao. Tuko na mtandao wa Tigo, mtandao ambao unaongoza kwa gharama nafuu, na wenyewe wanatusaidia katika mpango huu wa airtime, lakini tunao vile vile Amarula, kinywaji murwa kabisa ambacho hakina hangover na vile vile unajisikia vizuri ukitumia kwa kweli. Kwa wale ambao wanatumia na ni kwa miaka 18 na kuendelea. Chini ya hapo hauruhusiwi kutumia Amarula. Anyway, pamoja na hao naomba niwashukuru sana Rose Brazilian kwa upande wa nywele. Ana nywele nzuri kwa bei, kwa gharama nafuu, nzuri kabisa kwa warembo, wadada ambao wanajipenda, wangependa kuwa muonekano mzuri kama nilionao, basi wasisite kufika kwa Rose Brazilian pale Mikocheni. Lakini vile vile Beauty Point wao ndio wana mavazi ya ukweli, nguo nzuri sana, viatu vizuri sana, wako pale Mayfair. Ukitaka kupendeza basi fika pale Beauty Point. Najua mko wengi ambao mnapenda muonekano wangu sasa hivi na ungependa kuupata, basi fika pale Beauty Point utajipatia nguo nzuri pamoja na viatu. Mdau wangu mwingine wa ukweli kabisa ni Maznat Bridal Care ambao wananifanyia makeup nzuri sana. Kama nilivyosema ni kwa ajili ya kunipa muonekano mzuri. Hao wadau wangu kwa kweli nawashukuru sana. Basi huo ndio muonekano ambao ninao leo na nimepewa na hao wadau. Kama unahitaji utafika pale. Mimi naomba sasa niendelee na kipindi, alafu kikubwa zaidi sasa ni kwa ajili ya kukwambia leo tumekuletea kitu gani.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Mtazamaji, kwa mara nyingine tena tunaendelea kusisitiza swala la haki za watoto wa kike. Swala la haki za watoto wa kike kwenda shule kusoma, jamani. Hicho ni kitu kikubwa sana kwa sababu katika ukombozi wa mwanamke elimu inahitajika sana. Sasa nasema hivyo kwa sababu mara kadhaa tumekuwa tukisisitiza baadhi ya familia kuacha kuwachukua wafanyakazi wa majumbani ambao ni watoto wadogo sana ambao bado hawajaenda shule na kuja kuwageuza kuwa house girl wao. Basi tunacho kisa leo, siku ya leo, kwa mara nyingine tena, majirani na watu wenye mapenzi mema waliweza kutushtua na kutueleza ya kwamba bado katika jamii yao kuna watu wa aina hiyo, bado kuna watu ambao wanachukua watoto wa watu na kuja kuwatumikisha. Na hapa basi tutapata kuzungumza na binti huyu ili tuweze kusikia kisa mkasa, lakini kama nilivyosema kwa ujumla wake ni kusisitiza elimu kwa watoto wa kike, watu waache kuchukua watoto na kuja kuwatumikisha, badala yake chukua mtoto wa watu na umpeleke shule, kwa sababu ukifanya hivyo ndivyo utakavyotengeneza taifa bora la baadaye na utaokoa vizazi na vizazi. Lakini ukichukua mtoto wa kike na kuja kumtumikisha, basi utakuwa unaangamiza kizazi cha wanawake bora wa Tanzania na kizazi cha taifa hili la Tanzania. Basi moja kwa moja tujielekeze katika mahojiano yetu na huyu binti ambaye anafanyishwa kazi za majumbani akiwa na umri mdogo sana, lakini zaidi ya hapo pia anapitia ukatili wa kupigwa kupita kiasi na kujeruhiwa vile vile. Habari yako?
Nzuri.
Hujambo?
Jambo.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Ana.
Eh.
Ehe, Ana, kwanza huyu mtoto ambaye nimekukuta naye ni nani?
Sara.
Anaitwa Sara.
Eh.
Yeye ni nani yako?
Huyo pale
Huyu hapa, Sara ni nani yako wewe?
mdogo wangu.
Mdogo wako. Ni mdogo wako amezaliwa na mamako?
Eh.
Mdogo wako kivipi sasa?
Kazaliwa na huyu huyu.
Na nani? Na huyu mama unayekaa naye.
Eh.
Sasa Sara, wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Singida.
Ulikuja lini huku Dar es Salaam?
Nilikuja siku nyingi tu.
Siku nyingi.
Eh.
Na ulikuja kwa nani?
Kwa huyu dada.
Ulikuja kwa ajili ya kufanya nini?
Aliniambia nitakuja kusomesha huko.
Alikwambia?
Atakuja kunisomesha.
Anakuja kupeleka shule.
Eh.
Wewe ulikuwa unataka kwenda shule?
Eh.
Kule nyumbani ni Singida.
Eh.
Hujasoma?
Sijasoma.
Kabisa. Kwa hiyo alikuwa anakuja kupeleka shule gani? Alikwambia shule gani?
Mwenyewe aliniambia atakuja kunipeleka shule.
Na huyu dada ni ndugu yenu kule Singida? Na undugu? Humfahamu kabisa kabla hajaja nyumbani kukuchukua?
Sasa mamangu anamfahamu.
Mama anamfahamu.
Eh.
Kwa hiyo alikuja akazungumza na mama au baba?
Baba. Je, kaambia mchukue huyo hapo.
Akamwambia nini? Na wewe nyumbani ulikuwa unafanya nini?
Iko mama ataka ampeleke shule.
Wakati huko kule Singida wewe ulikuwa unafanya nini?
Iko namlea mtoto wa mama.
Ulikuwa unamlea mtoto.
Eh.
Nyumbani mmezaliwa wangapi kwa mama? Mko wangapi?
Tuko wanne.
Wanne.
Eh.
Mbona unasema hujaenda shule na unajua kuhesabu?
Nahesabu tu vidole alafu naweza.
Kuhesabu vidole unaweza. Na kusoma na kuandika?
Eh. Kuandika lakini siwezi.
Kuandika huwezi.
Eh.
Wewe una umri gani mpaka sasa hivi?
Sijui.
Haujui?
Eh.
Sasa kwenye upande wa shule wewe unajisikiaje mpaka sasa hivi hujaanza shule?
Mwenyewe aliniambia nikipata hela ndio nakupeleka shule.
Mpaka apate hela.
Eh.
Kwa hiyo wakati unasubiria apate hela huwa unafanya nini na nini?
Naosha vyombo, nafua, na deki ndani ndio nakaa.
Unaosha vyombo, unafua, unadeki ndani, kitu kingine?
Nafua, nafanya usafi kwa ndani.
Unafanya usafi, kitu kingine?
Natandika
Unatandika nini?
kitanda.
Unatandika kitanda.
Alafu nakaa, nachukua mtoto.
Halafu unachukua mtoto.
Yaani naenda kumwogesha na kuchota maji.
Na unaenda kuchota maji. Maji unaenda kuchota wapi?
Hapa msikitini.
Msikitini.
Eh.
Na unaenda kuchota na ndoo kubwa ndogo?
Ndoo kubwa na ndogo.
Zote unabeba?
Napunguzia lakini ingine kichwani ingine mkononi.
Unabeba nyingine kichwani, nyingine mkononi?
Eh.
Unaweza?
Eh.
Kweli? Ndoo ngapi? Ndoo kubwa unabeba kichwani au ndogo?
Kubwa kichwani.
Ambayo imejaa au iko nusu?
Nusu.
Iko nusu. Na hiyo unayobeba mkononi nayo ndoo kubwa ndogo?
Eh. Ndogo.
Ndoo ndogo.
Eh.
Na yenyewe inakuwa nusu au nzima?
Nikijazia ndio inakuwa maji yamejaa.
Sawa. Sasa huku nakuona una haya makovu haya. Umefanyaje? Kuna hili hapa kovu kubwa na kuna hizi huku na huu mkono mwingine pia naona una makovu hivi.
Hapa alinipigaga
Nani alikupiga?
huyo huyo dada.
Alikupiga ulifanya nini?
Siku hiyo ilikuwa bado sijachota maji.
Kwa nini ulikuwa hujachota maji?
Kwa mtoto ananisumbua.
Mtoto huyu hapa ndio alikuwa anakusumbua.
Eh.
Kwa hiyo ukashindwa kwenda kuchota maji siku hiyo.
Eh.
Sasa alivyorudi akakuta hakuna maji.
Ndio karudi kanichapa nikaenda kuchota maji.
Alikuchapa na nini?
Na fimbo moja nyeupe hivi kama ule pale mti ule. Lakini yenyewe kama vile mpira mpira hivi. Akanichapia nayo.
Ndio iliyokutoa hizi alama?
Eh.
Hiyo fimbo gani jamani inatoa alama hivi?
Imewekwa tena kapaa kwenye kamba pale.
Ipo. Hiyo fimbo iko wapi?
Kwenye kamba imewekwa kamba alafu tunaanikia nguo.
Sasa hivi mnaanikia nguo. Kwa hiyo tukienda pale tutaikuta. Na baada ya kuchapwa hivi ukatoka damu. Si ulitoka damu? Ndio maana kuna vidonda. Baada ya hapo ulivyochapwa ukatoka damu ulifanyaje?
Nikaenda kuoga.
Ukaenda kuoga. Na ibidi uende kuchota maji tena au maji alienda kuchota yeye mwenyewe?
Aliacha huko hela akaniambia kachote maji ndio ingine. Ndio nikaenda kuchota. Nikarudi nikakaa.
Siku zote ambazo umekaa naye alishawahi kukulipa mshahara?
Sijui ananiambia nampelekea mama hela sijui.
Anampelekea mama yako hela. Hela za mshahara wako. Kwanza unajua kwamba unatakiwa ulipwe mshahara? Unajua. Huwa anakulipa shilingi ngapi?
Sijui anamtumia shilingi ngapi huko.
Haujui. Anamtumia mama shilingi ngapi? Sasa hapa kwa nini hutaki kuishi? Kwa nini unafikiri unapenda kuishi kule nyumbani kwa mama Singida?
Ataweza hata kuniumiza. Naogopa akiniumiza.
Unaogopa akikuumiza? Kitu kingine ambacho kinakufanya hutaki kukaa hapa, unataka kurudi Singida?
Iko.
Ni hicho hicho cha kukuumiza?
Ndio mimi nataka nirudi nyumbani.
Unataka urudi nyumbani? Hata sasa hivi unataka urudi nyumbani? Na ukirudi Singida pale unaweza ukapajua nyumbani kwenu? Nyumbani ni Singida mjini au kijijini?
Kijijini.
Ni kijijini. Kijiji gani?
Huko ukipita huko Singida unaenda pale mjini. Pale Ngamu pale.
Ngamu.
Sehemu ya huko. Si nyumbani kwetu sehemu ya huko mbele mbali kule. Naweza kufika
Yaani unaenda mpaka Singida mjini. Alafu ukishafika Singida mjini unaenda wapi?
Singida.
Ehe, ukishafika
Nishapita Singida naenda Ngamu.
Ngamu.
Ndio nyumbani kwetu huko.
Okay. Mama anaitwa nani?
Jina lake nilikuwa nalijua sana nishalisahau.
Ushalisahau jina la mama. Kwani huku ulikuja zamani sana mpaka umemsahau mama? Na ndugu zako unawakumbuka? Wanaitwa nani na nani?
Mwingine anaitwa Eliza.
Eliza.
Dadangu.
Dada yako. Na
Anauza baa pale sehemu ya huku hivi.
wapi? Sehemu ya huko Kwenye kichochoro.
Kichochoro pale.
Singida au hapa Dar?
Si hapa da.
Ni kule Singida nyumbani.
Ngamu huko.
Huko huko Ngamu. Kwa hiyo anauza baa pale kichochoroni. Wadogo zako wanaitwaje? Maana Eliza ndio dada, si ndio? Wadogo zako je?
Mwingine anaitwa Yusufu. Anakaa sijui wapi huko pale hivi. Na kichochoro iko iko. Mwingine
Lakini huyu dada unayekaa naye yeye anajua alikokuchukua. Anapajua nyumbani kwenu? Anapajua eh?
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Mtazamaji, baada ya kumsikia binti huyu ambaye kwa kweli anahitaji kwenda shule, ni binti bado mdogo sana, basi tuliona ni vyema tugeukie upande wa pili, tuangalie majirani wanaomzunguka. Je, wanashuhudia kitu kama hiki na walimuona mtoto mdogo kama huyu akiletwa eneo hili na pengine haendi shule? Kama majirani walichukua hatua gani? Jirani wa kwanza ni mwenye nyumba wa nyumba hii ambayo binti anaishi pamoja na tajiri yake au pamoja na bosi wake. Mwenye nyumba anazungumziaje mahusiano ya huyu binti na bosi wake? Je, kuna viashiria vyovyote vya kuonyesha kwamba huyu ni binti wa kazi za ndani, na je anapitia ukatili na unyanyasaji ambao yeye ameuzungumzia?
Anamfinya, anamchapa na mkanda ambao yaani mkamba ya kufungia nguo, ni mkamba ya kufungia nguo, anamchapa. Yaani ni kama waya anampiga nao. Isitoshe hata kisu pia anamchoma nacho.
Amchoma na kisu?
Anamchoma ndio na kisu. Anamchana na kisu.
Okay. Sasa wewe kama mwenye nyumba huwa unachukua hatua gani?
Yaani huwa anasikitika sana kutokana na nini, yeye anafungaga mlango. Na vile vile anatoka nje ili kwenda kuambia majirani ili waje wasikilize kitendo anachokifanya huyu dada.
Nani wewe unatoka nje unawaambia majirani?
Ili waje wasikilize anavyofanya huyu dada chumbani kwake.
Wewe una mtoto wa kike au wa kiume?
Mimi ndio naye mtoto wa kike na wa kiume.
Ana umri gani mwana wa kike?
Wa kike ana umri wa miaka 12, wa kike.
Kwa hiyo ni mkubwa kwa huyu binti.
Yuko form 1.
Anaitwa nani?
Aitwa Joyce.
Wajina wangu. Sasa tuchukulie ndio ulikuwa unamuona huyo Joyce wako akifanyia hicho kitendo.
Umeona?
Wewe kama mama yake ungefanya nini?
Yaani mimi kwa mimi
Mweke tu mwanao pale, avae viatu vya huyu Ana.
ningechukua hatua za yaani kwanza ningeenda serikali za mitaa. Nikamchukuliaga hatua, akaja akashikwa.
Sasa kwa nini hujafanya hivyo? Kwa sababu Ana sio mwanao?
Hapana, kwa sababu kasema mimi ugomvi wangu sitaki mtu aingilie. Na mimi yule dada siongei naye pale ndani kutokana na nini matendo yake. Basi nikaona tu niachane naye.
Hapana, lakini huyo mtoto ambaye anafanyiwa hivyo, hata mtoto wake wa kumzaa sio, yani ukishamzaa mtoto sio mtoto wako tena, ni Mtanzania.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo hata kama angekuwa ni mwanae wa kumzaa, unaona anamfanyia vitendo vya kinyama, una jukumu la kwenda polisi au serikali za mtaa, huyo mtu akakamatwa kwa sababu anakiuka haki za binadamu na anaenda kinyume na sheria.
Hizi taarifa serikali za mtaa wanazo kwa sababu barua ninayo.
Nani alipeleka?
Mimi mwenyewe nilishazipeleka.
Na wao walichukua hatua gani?
Walisemaga kwa huyu mtu inatakiwa ahame.
Lakini unafikiri ukimpa notice ndio yani ndio uta suluhisho? Wewe ukimpa notice ni suluhisho, si ataendelea kuwa kumpiga huyu mtoto?
Ndio ataendelea.
Suluhisho ni kukomesha hiyo tabia yake, sio kumpa notice au kumhamisha hapa mtaani. Akienda huko akimpiga, akimuua mtoto wa watu. Inabidi tushughulike na tatizo lake, sio swala la kumuondoa kwenye nyumba yako.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa sababu kesho na kesho kutwa atakuja mpangaji mwingine mwenye tabia kama hizi au zaidi ya hizi.
Sawa.
Dawa sio kumtoa kwenye nyumba. Dawa ni achukuliwe hatua za kisheria.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Haya, tunashukuru kwa ushirikiano wako. Hata kitendo tu cha kutoka na kwenda kwa mjumbe serikali za mitaa, angalau ulifanya kazi, lakini najua angekuwa mwanao ungefanya zaidi ya hapo. Ungeenda polisi leo, yule angekuwa alishafungwa. Angekuwa mtoto wako yule. Inabidi ifike mahali tuone watoto wa wenzetu ni watoto wetu.
Sawa sawa.
Unapoona mtoto wa mwenzio anafanyiwa jambo, unamuweka mtoto wako pale. Ungependa afanyweje? Ukimweka tu pale, najua utachukua hatua stahiki kabisa. Sawa mama.
Sawa.
Mtazamaji, baada ya kumsikia mwenye nyumba na tumeona kwamba amekiri ya kwamba ni kweli huyu ni msichana wa kazi, na si tu msichana wa kazi, lakini pia anapitia ukatili wa kupigwa, kuchapwa kupita kiasi, na kama sisi wenyewe tulivyoshuhudia baadhi ya makovu ambayo ametuonyesha, basi tuliona ni vyema sasa tugeukie upande wa serikali, na tukaona ni vyema tukazungumza na wajumbe wa nyumba kumi. Mjumbe wa nyumba kumi wa eneo hili, yeye tunajua ana jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba katika nyumba yake kwanza watoto wanaofanya kazi huko wawe wamemaliza elimu angalau ya msingi, na vile vile wale ambao wanapitia mateso makubwa ya aina hii, yeye kama mjumbe, kama serikali, awe au alete solution, aweze kuwa sehemu ya kutatua migogoro hii. Sasa mjumbe wa eneo hili anatuambiaje kuhusiana na sakata hili?
Mimi ni mjumbe katika shina namba 10. Mimi naitwa Maua Juma Waziri.
Okay. Sasa wewe huwa unatumia taratibu gani kuweza kuelewa usalama uliopo kwa nyumba ambazo unazisimamia na kutambua mambo kama haya, mfano huyu house girl ambaye ameletwa, huyu mtoto mdogo, wewe unatumiaga utaratibu gani kujua nyumba zako zinaendelea, ziko salama, hakuna matatizo yoyote kama haya?
Kwanza nijue kwenye nyumba, mwenye nyumba amepangisha mpangaji wa aina gani, ana msichana wa kazi au anaishi vipi. Hilo ninalitambua kwa sababu nyumba zangu mimi ni chache, tuseme ziko kama 9 hivi au 8, na zote ninawatambua kuanzia mpangaji mpaka mwenye nyumba. Hata kama
Hizi hapa si umesema pia unazisimamia?
na, ndo hivi nimekuja kwa niaba ya mwenzangu. Kwa niaba ya mwenzangu kwa sababu hayupo, lakini kwa swala hili laiti kama mimi ningelijua kabla, pia na mimi ningejitahidi kutumia njia yoyote hiyo ili kumkomboa huyu mtoto.
Kwa hiyo we ni mjumbe wa jirani na eneo hili, mjumbe wa hapa.
Ewa, mimi ni wa jirani. Hayupo.
Kwa hiyo kama mjumbe anakuwa hayupo wa eneo hilo, ina maana eneo linabaki tu linajiendeshaje lenyewe?
Kwa hiyo
Nani anasimamia?
wanakava wale ambao wa pembeni, ndo kama nilivyosema, ndo kama mimi, lakini kwa hilo mimi Mariamu hajanipa hizo taarifa na sijajua.
Si ndio kama wewe? Nani ndio maana nikakuuliza swali. Wakati mwingine unaweza usiletewe taarifa, kwa sababu taarifa zinakujaga pale ambapo labda mtu amegombana anakuja kukushtakia. Lakini taarifa inayomhusu mtoto wa mwenzio, mtoto tu amekuja anafanyishwa kazi, Labda mtu anaweza asione umuhimu wa kuja kukushtaki kwa mjumbe kwamba kuna mtoto ameletwa, lakini wewe kama mjumbe umejiwekea utaratibu wa kuhakikisha labda unajua nini kinaendelea katika mtaa wako. Ungekuwa umejua swala hili.
Ningekuwa nimejua, lakini kwa huku mimi sio sana. Ili eneo ambalo tunamwachiaga mwenyekiti wetu. Na kama alivyosema hapa Bi Mariamu kwamba mwenyekiti taarifa hizi zipo ofisini. Alishapeleka hizi taarifa.
Kwa hiyo wewe umejiondoa huko.
Sina maana kwamba nimejiondoa, ni swala langu, lakini ndo na mimi ndo leo hii nimelijua ndugu mtangazaji, kama ulivyolipata wewe leo umekuja umeshangaa.
Lakini mimi nimekuja kwenye eneo lenu jamani. Hata kama sio mjumbe wa eneo husika, lakini ni mjumbe wa jirani.
Ndio, karibu sana. Ndio.
Sasa sisi tumetoka mbali huko kote.
Lakini kwa kweli nilikuwa sina kabisa hizo taarifa.
Tuseme sasa hivi utafanya nini baada ya kujua?
Mimi naomba kwa kweli, yani huyu mama achukuliwe tu hatua. Sio mtu wa kuachwa. Na ikiwezekana serikali ingesaidia huyu binti arudishwe nyumbani.
Serikali ndio wewe. Tunapoongelea serikali tunaanza na wajumbe kabisa wa mashinani.
Kwa kweli arudishwe tu nyumbani.
Wewe unapotaja serikali sijui unaiambia nani wakati serikali ni wewe.
Kwa kweli ndo hivyo, ndo sisi serikali. Kwa kweli mtoto arudishwe.
Sasa utuambie unafanya nini huyu mtoto umtoe hapa, arudi kwao na aende shule.
Kabisa.
Unafanya nini?
Ndio hivyo, itabidi tushirikiane na uongozi wa mwenyekiti kuhusu hili swala la mtoto.
Umesema unaitwa nani tena?
Naitwa Maua.
Mama Maua. Haya, basi sisi tunakushukuru, lakini tunaomba tuendelee kufuatilia.
Sawa sawa.
Yaani tuone kwamba huyu mtoto kweli hapa ametoka, na si tu kutoka, lakini kama kuna haki yake pia anapewa, kwa sababu ndio serikali. Na vile vile anapelekwa shule. Anapelekwa shule kwa sababu wewe unaweza ukawasiliana pia na mjumbe wa eneo la huyu mtoto, ukamwambia huyu mtoto hakikisha anafanya nini.
Sawa sawa. Husika.
Anasema serikali ina mkono mrefu bwana. Kule si kuna wajumbe pia, kuna serikali za mitaa, za vijiji.
Arudishwe. Sawa sawa, ni kweli.
Sasa wewe unasema mimi ni mjumbe huku Dar es Salaam katika nyumba ambayo mtoto alikuwa anaishi. Kinachotakiwa mtoto arudi shule. Sio mambo ya kuja kufanyishwa kazi sasa hivi.
Sawa sawa.
Na kujua pia mtoto amekaa hapa kwa muda gani, alikuwa analipwa mshahara kiasi gani. Kama ni hela kidogo, wanatakiwa wapigwe faini, walipe muda wote ambao wamekaa, sio kumlipa mtoto kama huyu ajui hata ni shilingi ngapi anafaa kulipwa.
Si umemwona hata ulivyo mmoja. Anasema anatumiwa mama, na ni kitu ambacho mimi naona haiwezekani.
Hamna kitu kama hicho.
Haiwezekani. Kusema kwamba anatumiwa mamake, hapana.
Mama Maua, kazi tunakuachia. Kazi kubwa iko mikononi mwako, wewe ukiwa kama serikali.
Sawa sawa.
Haya. Jamani, huyo ni mjumbe wetu ambaye kama alivyokiri kwamba swala hili alikuwa alijui, lakini methali amelijua sasa hivi, basi atalishikia kidedea mpaka kieleweke. Na sisi tunamwamini kwa sababu tuna imani na serikali yetu, na huyu ndio serikali. Si ndio Mama Maua eh? Haya, sasa hivi kinachofuata ni kwenda sasa kujua hawa wahusika jamani, waliokuwa wamemwajiri huyu mtoto. Wao wana yapi ya kutueleza? Hivi watatueleza nini tuwaelewe? Kuhusu uhalali wa kumfanyisha huyu mtoto kazi, lakini pia kumuumiza walivyomuumiza. Hajaenda shule, wamemchukua wamesema wanakuja kumleta shule, shule mtoto hajaenda. Sijui atatueleza nini, lakini twende.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Basi mtazamaji, baada ya kumsikia mjumbe, ambapo pia nadhani wajumbe wengine wameweza kupata changamoto na yeye mwenyewe akiwepo, ya kwamba ni lazima wewe kama mjumbe uweze kuzungukia nyumba zako mara kwa mara, uweze kuwa una watu wanakufikia kwa karibu sana. Kama kuna tatizo lolote waweze kukufikia, hata wafanyakazi wa ndani ambao wanafanya kazi katika eneo lako uweze kuzungumza nao kwamba endapo watapata changamoto yoyote basi wakuone. Lakini pia utakapoona kuna watoto wanafanya kazi na ni wadogo, lazima udadisi, ujue huyu mtoto amesoma shule, je, katika umri wake ni kweli anaweza kuwa amemaliza darasa la 7, na ni kitu gani kimemfanya aje kufanya kazi hapa? Lazima kama mjumbe ambaye umekubali kutumikia wananchi wako, kutumikia jamii yako, uweze kujitoa ili uweze kweli kuitumikia jamii yako kwa kuhakikisha unaondoa migogoro na changamoto zilizopo katika nyumba zako. Sasa hiyo ni changamoto kwa wajumbe wengine ambao wameweza kubahatika kuona kipindi hiki, lakini pia kwa mjumbe ambaye tulikuwa naye na tunamshukuru kwa kutoa ushirikiano kwetu. Baada ya hapo tuliona ni vyema sasa tuelekeze nguvu zetu kwa wahusika. Mama ambaye analalamikiwa kumtesa binti huyu, kumchukua kwao akiwa kwanza na umri mdogo na kumtesa. Yeye anasemaje kuhusiana na swala hili? Kabla hatujaweza kufanikiwa kukaa naye chini na kuzungumza, mtazamaji, tulikutana na changamoto ambayo ilikuwa ni huyu mama kujaribu kutukimbia. Nadhani kwa sababu pia kila mtu anatambua unafanya kitendo ambacho unajua ni kosa kisheria, kumtumikisha mtoto mdogo ni kosa, alafu siku 40 zinakufikia, wanaoibuka nyumbani kwako unaanza kukimbia kimbia. Hiyo haitakusaidia. Naomba ikusaidie sasa hivi kutambua kwamba mtoto chini ya umri wa miaka 18 haifai kumwajiri. Na kama ukimwajiri, kwanza awe hata amemaliza elimu ya msingi. Na zaidi ya hapo unamwajiri kwa kazi laini. Sasa dada huyu alitupa tabu kidogo katika kupata ushirikiano naye ili kuweza kupata majibu ya maswali yetu ambayo tumekuwa nayo, kwamba je, ni kweli anamtumikisha huyu binti na alimchukua huko kwao kwa makusudi ya kuja kumfanyisha kazi za ndani, na kwamba huwa anampiga kupita kiasi, kumtia alama kama hizo ambazo tuliziona. Tulikutana na changamoto. Kwa ufupi sana, hebu utazame. Leo nimekuwa mgeni wako mzima, tuna shida na huku kwako. Mbona unashtuka? Njoo tuzungumze. Ingia huku nyumbani kwako basi tuongee. Kwa nini unakataa sasa?
Sasa dada, we mama Sala, sasa unatupeleka wapi badala ya kutupeleka ndani?
Dada,
Mimi siwezi kuwapeleka ndani kwa sababu siwajui. Kwani kuna nini?
Eh?
ndio uje sasa unani?
Sasa huwezi kupeleka watu tu bila kuwauliza, si unawauliza?
Njoo tunajitambulisha, njoo huku. Njoo huku tujitambulishe.
Eh? Njoo tujitambulishe basi.
Dada,
Yaani twende basi kule.
Kwani kuna nini?
Twende ndio ukajue sasa. Sasa tunakubembeleza. Ala. Wewe badala ya kutembea mwenyewe unatupeleka huku, unatupeleka wapi?
Kwani kuna nini? Maana yake mimi
Wewe twende sasa ujue kuna nini, ndio ungeuliza sasa ukasimama huku.
ndio uulize sasa.
Sasa unakotupeleka huku ndio kwako.
Nani wewe hujui wamefuata nini? Sasa si waache
Si twende kwako tueleze.
sasa sinawauliza mnatatizo
Unauliza wakati unaondoka.
Twende kwako kule tueleze.
Lakini tunashukuru sana ushirikiano wa jeshi la polisi katika kituo cha Urafiki. Waliweza kutupa ushirikiano mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba mambo haya yanafanyika kwa usalama kabisa, kwa amani kabisa. Kwa hiyo waliweza kumsimamia mama huyu ili aweze kuzungumza, lakini baadaye pia kuweza kuchukua hatua zaidi ambazo zinastahili kuchukuliwa. Kwa hiyo baada ya mama huyu kuona kwamba tulikuwa tuna usimamizi wa jeshi la polisi, ndipo alipoweza kukaa chini na kuzungumza na sisi. Unaishi na Ana kama mnaishije? Yaani unaishi naye kama nani yako?
kama mtoto wa dada yangu.
Sio mfanyakazi wako wa ndani?
Hapana.
Sio house girl?
Hapana, hata sasa hivi ukitaka nakupa namba ya kuongea na mama yake.
Sawa, hata kama ni mtoto wa dada yako, lakini si ndio anakufanyia kazi za nyumbani?
Tunasaidia?
Ha? Hata kama ni mtoto wa dada yako, lakini ndiye unaikaa naye anakufanyia kazi za nyumbani.
Hanisai.
Anamshika mtoto wako, anachota maji, anafua, anafanya shughuli zote za nyumbani.
Hapana, tunasaidia. Yaani naishi naye kama mtoto wangu kwa sababu tunakaa naye kwa muda. Ina maana hata sasa hivi anaweza karudi muda wowote sababu namsubiria babake mdogo akija anamchukua narudi naye. Sababu tatizo lilikuwa kwa baba yake.
Kwa nini ulikuja naye?
Mimi sikuenda kumchukua, nani babake mdogo ndo alimtorosha kuja kwa ajifiche huko kwa sababu matatizo ya mama yake na baba yake.
Na una muda gani tangu umemchukua?
Mwezi wa 7.
Ulisema utakuja kumsomesha.
Nilivyomchukua mimi? Hapana. Waliniambia tu nikae kwa.
Kwa hiyo ulisema tu, ulichukua tu uje umfanyishe kazi za nyumbani.
Hapana, sikuja kumfanyisha kazi za nyumbani.
Ila
Walivyonipa wenyewe, walinipa ili nije nikae naye kwa muda alafu wamrudishe. Ndio hapo sasa hivi ndugu yake anataka kuja kumfuata, babake mdogo hajamchukua. Unaweza kaongea naye kwenye simu.
Ana muda gani mpaka sasa hivi?
Mwezi wa 7 ina maana mwezi wa 8, wa 9, wa 10 na miezi mitatu.
Anasema kwamba mshahara wake unampa mama yake. Sasa kama ni mtoto wa dada yako, kwa nini kuna mshahara?
Hapana, hamna mshahara. Ila ni kama yule dadangu mimi namsaidia hata kama nisingekuwa nakaa naye. Nilikuwa namsaidiaga tu sababu ni ndugu yangu.
Kwa hiyo kwa kukaa na mtoto wake unamtumia pesa.
Hapana.
Mtoto anasema mshahara wake unamtumia mama.
Simtumi. Hapana, sio kweli.
Unataka kusema Ana anadanganya?
Hamna.
Ana ni muongo?
Hapana, hata ukimpigia sasa hivi mama yake simu.
Sawa. Na tangu umemchukua ukakaa naye, umeshampa adhabu gani?
Adhabu ndio hiyo tu niliyokuambia siku ile nilimchapa kwa sababu alipotembea na wale watoto siku nani naye mazingira, kwa sababu mama yake aliniambia sitaki mtoto wangu akaharibika huko ni Dar es Salaam.
Yeye mwenyewe anasema kwamba siku hiyo umerudi ukakuta hajachota maji, ndo ukamchapa.
Hapana, sio kweli.
Na ulimchapa kwa kutumia nini?
Nilimwambia katafuta fimbo na akaenda kutafuta hicho kimkanda ndo nikamchapa nao.
Ndio ukamtoa alama zote alizonazo.
Sikumtoa alama.
Hizo alama alizonazo kazitoa wapi?
Hizo alama yeye, kwanza zile alama zingine yeye alikuja nazo. Na zingine akawa amefinywa tu na shemeji yake kidogo tu alipoteza, alituma dukani nani kaacha chenji hapo 10,000, kaacha 5,000 dukani, kaenda kuuliza dukani akasema nilimpa chenji zote.
Ndio akaja hapa mkamtandika hivyo na kumtoa maalama.
Hapana, sio kweli. Sio kweli.
Wewe binafsi unaona ni sawa kweli kukaa na huyu binti mdogo namna hii?
Sioni sawa, na ndio maana kila siku naongea. Hata jana nimeongea na babake mdogo, ndio akasema nakuja kumchukua kwa sababu matatizo babake kasharudi kule nyumbani kwao. Kwa sababu pale anapokaa huyu na kwa babake ni mbali.
Wewe una mtoto wa kike, huyu hapo anamlea huyu mtoto. Ungependa kweli afanyiwe vitendo ambavyo wewe unamfanyia huyu mtoto?
Hapana, na wala sijamfanyia mabaya mimi mtoto. Sijamfanyia mabaya.
Wewe unaona ni sawa tu kumfanyisha hizo kazi na umri alionao mdogo, kumpiga mpaka kumtoa alama?
Sijamfanyisha kazi kwa sababu
Wewe unafikiri katika hali ya kawaida unaweza ukakubali hapa kweli mimi nimemchapa nikamtoa hizo alama? Unaweza kukubali kwamba huyu ni ausigeli wangu namtumikisha hizi kazi kweli? Kama wewe una akili zako timamu, unafikiri unaweza ukakubali mbele yetu?
Hapana, kwa sababu hata kama wewe ingekuwa ni mtoto wako wa kike lazima kuna kazi zingine utakaa naye, kwa sababu mama yake aliniambia nataka mtoto wangu kaa naye kama nilivyokuwa nakaa nyumbani. Mara nyingi nilikuwa nampa mimi nguo anisaidie na nguo za mtoto au nguo zake anafua. Kwa hiyo sitaki ukamkalisha mtoto kule arudi ameharibika, amelamaa, na alikuwa anafanya kazi na wadogo zake alikuwa anawapikia. Kwa hiyo akaniambia jinsi nilivyokuwa namlea mimi huko, naomba umlee mtoto wangu hivyo, sio kamlemaze.
Sasa tumwamini nani? Tukuamini wewe au tumwamini huyu mtoto Ana? Kwa sababu Ana anasema hapa anafanya kazi na wewe unafahamiana na mama yake.
Hapa hafanyi kazi. Hapa hafanyi kazi, simu hapa iko hewani.
Kuwa kabila moja au kutoka mkoa mmoja sio sababu. Sisi tuna makabila mengi. Unaenda kijijini kwenu unatafuta msichana wa kazi, unayemkuta ndio huyo huyo. Ukija naye ndio hivyo unakuja kumfanyisha kazi. Kwa hiyo wewe kusema kwamba yule ni dada yako, anaweza kuwa ni dada yako kweli, jirani au ukoo, ila umemchukua huyu Ana kama msichana wako wa kazi, na ndugu wamekumonita, majirani wanajua. Yaani mpaka unatuona hapa ni vitu ambavyo vimeshawakera watu, ni vitu ambavyo watu wanaona kabisa unafanya vitendo ambavyo sio vya kibinadamu.
Sio kweli, kwa sababu wengine labda kwa sababu wana maneno ya chuki mtu anaweza kasingizia hivyo, lakini sio kweli.
Wasisingizie mtaa wote, wakusingizie wewe tu.
Mimi sio kweli, sio kwamba naishi naye kama mfanyikazi. Hata sasa hivi kuna simu hapo naweza kuongea na babake mdogo.
Tusikimbilie kwenye simu kwa sababu huyo babake mdogo mwenyewe ndio unayemtumia hela. Kwa sababu kitendo cha huyu mtoto kufanya kazi na pesa unamtumia mtu mwingine, hayo ni makosa kisheria. Hata huyo mtu unayemtumia hizo pesa anatakiwa ashtakiwe. Mtu anapofanya kazi yeye ndio anatakiwa alipwe pesa yake. Na vile vile kuna viwango kwa hawa wafanyakazi wa majumbani, wana viwango vya kulipwa. Sio kwa kuwa ni mtoto mdogo namna ile unamlipa 5,000 au 10,000, 15,000, 20, haitakiwi. Dada, itabidi ulipe muda wote ambao umekaa na huyu mtoto, kwa sababu tunaendelea kufuatilia, tukijiridhisha kwamba ni mfanyakazi wako, hatutasikiliza maneno yako, kwa sababu majirani ni mashahidi, lakini zaidi sana huko ulikomchukua pia na wao ni mashahidi, na mtoto ni shahidi namba moja. Yeye mwenyewe anajua yuko hapa anafanya kazi, wewe unasema ni ndugu yake umemchukua, mbona asikujue kweli? Wewe ni ndugu yake asiyekujua?
Mimi hawezi kunijua kwa sababu yeye alikuwa si anakaa kwa bibi yake.
Lakini wewe mwenyewe unajua kwamba huyu mtoto kama huyu anatakiwa awe shule.
Ni sawa kwa sababu alimleta kimatatizo.
Na hapo alipo huyo mtoto alitakiwa awe darasa la 3 au la 4. Mpaka sasa hivi hajaanza la kwanza, na wewe unasema umemchukua mwezi wa 7. Hivi kweli hiyo inaingia akilini?
Ni kweli. Ni kweli mimi sijamchukua kusema mwakani, amekuja mwezi wa 7, hata kama ungempigia angeongea nao.
Wanasema yani hapa watu ambao wanamjua huyu mtoto wanasema yuko hapa, huu ni mwaka wa pili.
Hapana, sio kweli. Sema kama wameamua kunikandamiza. Sio kweli kabisa dada. Hata kama ukiongea, yani ukimuuliza mtu yote, sio kweli. Sema kwa sababu hapa yani basi tu kama wameamua kuongea hivyo, lakini sio kweli sina huyu mtoto na mnaye mwaka. Sababu mtoto wangu mwenyewe.
Huyu mtoto ni mkubwa, amechelewa kuanza shule.
Ni kweli.
Na nadhani usingependa yule binti yako afike umri huu hajaanza shule.
Ni kweli.
Kwa hiyo tupende kuwalea watoto wa wenzetu kama watoto wetu. Hicho ndio kitu kikubwa. Hatukatai watu wasio na wafanyakazi wa ndani, wawe nao, lakini chukua mfanyakazi ambaye amefika umri, ambaye anaweza akajitambua, akajielewa na kufanya maamuzi sahihi. Lakini mtoto kwa kweli utamuonea na unamuonea.
Kwa sababu aliletwa kimatatizo dada, ndio maana
Basi tuchukulie hata kama aliletwa kimatatizo, lakini usimfanyie ukatili huo wa kumpiga mpaka kumtoa alama, kumfanyisha kazi zilizo nje ya uwezo wake.
sijamfanyia ukatili, sijamfanyia ukatili dada.
Huyu mtoto anatakiwa hata kama ni kazi, kazi laini. Ni kweli huwezi kumkuza mtoto bila kujua kazi za nyumbani, lakini sasa usimfanyishe kazi kubwa za hivyo.
Kazi za kufua manguo, wewe mtoto akufulie nguo zako wewe na za mume wako, kweli hiyo ni sawa?
Hapana, sio kweli hafuagi.
Eh?
Sio kweli kabisa. Nguo zangu mimi, nguo za mume wangu mimi nafuaga mwenyewe. Yeye anafuaga tu, anasema dada, ngoja nifue nguo zetu. Utakuta anajifulia nguo zake na nani na mdogo wake.
Lakini tatizo hili tunalokueleza dada lishafika hadi kwa mwenyekiti wa mtaa na unajua.
Unajua dada, siku zote wote hawezi kukupenda. Lazima kuna kuwa wengine labda hawakupende.
Lakini huwezi kuchukiwa na watu wote. Huwezi ukachukiwa pia na watu wote. We mtaa mzima kweli usielewane na wewe, utakuwa ni mtu wa aina gani? Una nini au yani ni kitu gani hasa cha zaidi mpaka watu wakuchukie wote wa mtaa mzima?
Hawezi kunichukia wote, lakini nasema kuna baadhi mwingine anaweza labda kaongea uongo, lakini sio kwamba huyo msichana labda mimi nani. Yaani kama hivi, yani jana nimetoka kuongea na huyo babake mdogo akasema atanitumia hela kwa sababu mimi mwenyewe sina hela. Nikamwambia mimi mwenyewe sina hela, maisha yangu mwenyewe unayajua. Na basi nitakutumia nauli au nitamkatia tiketi huko huko afu mrudishe.
Kwa mwenyekiti wa mtaa wako ni tatizo gani lilikupeleka huko?
Serikali ya mkoa, mwenyekiti wa mitaa.
Maana mwenyekiti umemwona hapa pia atatuambia. Kwa hiyo bora tu tuambie ukweli kabla hatujaenda kuzungumza na mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti wa mtaa nilienda kwa sababu hapa tulipokuwa na hapa napokaa tulipewaga notice. Kwa wenzangu wakawa wameondoka wawili, nikabakia mimi. Sasa nikaenda kwa mwenyekiti nikamwambia kwa sababu mimi bado sijapata chumba, bado natafuta. Kwa hiyo naomba unisaidie kuongea na mwenye nyumba ili mwambie anisogezee muda kidogo. Ndio ilichonipeleka.
Sawa. Haya. Bila shaka nadhani umeweza kuendelea kusikia mahojiano baina ya Wanawake Live na huyu mama ambaye inasemekana alikuwa amemwajiri huyu mtoto, lakini vile vile tukapata fununu ya kwamba huyu mama ni mtu ambaye pia amekuwa anamtendea vitendo vya ukatili mume wake. Yaani anamkunguta mume wake vibaya sana. Sio tu kwamba anampiga huyu mtoto wa kazi, lakini hata mumewe huwa anaambulia kibano cha haja, anampiga kisawa sawa. Na si tu kumpiga kwa ngumi na mateke, lakini hata visu. Amekuwa akimchanachana na visu, na huyu mumewe ana alama nyingi kweli ambazo amezipata kutokana na ukorofi wa mke wake. Vile vile tulivyokuwa tukizungumza naye kuhusu habari ya kumwajiri mtoto, tukaona si vibaya tukimgusia swala hili la ukatili dhidi ya mume wake. Kwa nini anamtendea mume wake vitendo vya ukatili kama ni kweli?
Sio kweli. Sio kweli.
Maanake si tunatetea haki za wanawake haimaanishi tuwakandamize wanaume. Hapana. Yaani jinsia zote zipate haki sawa. Sasa wewe kama unampiga mume itakuwaje tena?
Sijampiga, sio kweli.
Kulikoni?
Hapana, yani inatokeaga tu ugomvi la sababu tunaweza mkapigana wote au yeye mwenyewe anaweza kanipiga mimi.
Huwa mnapigana.
Huwaga tunapigana lakini sio kusema eti mimi nimpige mwanaume, a.
Umemchanja chanja nasikia na maalama kibao ya kisu.
Sio kweli. Sijamchanja.
Leo tu mchana hapa kulikuwa kuna mtiti.
Hapana.
Hamna. Mmegombana mara ya mwisho lini?
Mwisho tumegombana juzi na huyo mume wangu tunagombana tu kwa sababu yeye ni mlevi, akishakunywa anakuja na akaanza kutukana matusi ya nguoni, anaweza kusimama labda akakudhalilisha, yani jinsi mwili wako jinsi ulivyo, akaanza kukutukana, akaanza katoka hapa akatembea mpaka huko baa anatukana. Yani
Kwa hiyo mnaishia kupigana. Sasa unadhani wewe binafsi utaishi maisha gani hayo ya kupigana hivyo mpaka lini? Mwisho wake unaona utakuwaje? Au wewe una nguvu zaidi ndio maana unamkungutaga?
sio kwamba hatupigani, isipokuwa tu yeye huwaga anatukana, lakini kusema kupigana hapana.
Hapo mwenyewe umesema huwa mnapigana. Yaani huwa umpigi lakini mnapigana. Kwa hiyo yeye akikupiga na wewe unampiga.
Na
Hey, nilikuwa nasikia tu kuna wanawake wanapiga wanaume. Leo ndio nimejionea live.
hapana.
Eti. Ni kweli lakini wanaume wanatuuzigi hao. Kwa hiyo wewe usiogope kama unambondaga unatuambia tu.
Hapana, sio kweli, simpigani.
Haya. Kwa hiyo sasa hilo la mtoto umeelewa? Maana turudi kwenye la msingi lililotuleta.
Na mtoto
Hilo la mumeo ni by the way tu. Katikati ya story ukasikia umpigi tu mtoto wako huyu wa kazi. Hadi mumeo unamtandika. Sasa sisi tujikite la mtoto. Mumeo akitufuata kutulalamikia tutakurudia tena. Lakini kwa hatua hii ni swala la mtoto. Tunamalizaje kuhusu mtoto? Wewe mpaka sasa hivi umetuelewa tulichokijia hapa?
sijaelewa.
Haujatuelewa mpaka sasa? Okay. Basi utatuelewa. Sawa jamani, mpaka sasa tumeongea naye muda wote.
Mimi simeelewa lakini
Anasema hajatuelewa. Kwa hiyo wacha tuseme kwamba atatuelewa. Maana nisemeje sasa?
Utatuelewa mama eh? Nadhani umeweza kumsikia kwamba amekataa vitu vingi, amekataa hata ikiwepo swala la kumwajiri mtoto amekataa, swala la kwamba anampiga mme wake pia amekataa, lakini tunaweza kusema kwamba Mungu ni mkubwa jamani. Kabla hatujaondoka eneo hilo la tukio, mume wake alitokea kwa sababu alikuwa hayupo wakati tunaendelea na mahojiano. Wakati wote wa sakata hilo mumewe alikuwa hayupo. Kwa hiyo wakati tunakaribia karibia kufika mwishoni, na hili tuweze kuondoka na huyu mama kwa ajili ya kufika katika kituo cha polisi Urafiki ili taratibu zingine ziweze kufatwa. Mwisho wa siku iweze kujulikana kwamba ni kweli alikuwa amemwajiri mtoto, na kama ni kweli basi sheria ifate mkondo wake, kama sio ni kweli basi mambo mengine yaweze kujulikana. Basi mume wake alijitokeza, na baada ya kujitokeza haya ndio ambayo yaliendelea. Kwa ufupi sana, lakini sehemu nyingine tutaendelea nayo wiki ijayo kwa sababu leo muda wetu umekwisha.
Huyu mke wangu kasi anachana visu kote huku. Hivi ni visu.
Yesu wangu.
Hivi ni visu hivi.
Jamani.
Maana yake nini? Nyumba nzima mpaka naona mimi kama mpumbavu. Huku ni nini huku kote huku? Hapa nimeondoka mimi mpaka duka la madawa nimenunua dawa kwa ajili ya huyu na huyu.
Hebu ngoja pole pole.
Yeye ni visu nyumba nzima, watu wote wanajua kabisa ni kelele mimi na yeye tu. Maana yake nini?
Mtazamaji, naona umeweza kujionea kitu ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo, lakini kama ulivyoweza kujionea ni kwamba muda hautoshi na programu yetu hii ni ndefu kidogo, kwa hiyo tutaikomea kwa hapa ili wiki ijayo tuweze kuendelea nayo. Kwa hiyo nawashukuru sana wadhamini wangu ambao ni
Amarula, the Spirit of Africa,
QFL na Tigo.
Smile, yo with Tigo Pesa.
Kwa ujumla wake wameweza kutuwezesha angalau tunaweza kuonana kupitia East Africa TV na tukaweza kutoa hiyo elimu ndani ya jamii yetu. Lakini zaidi ya hao, naomba nishukuru pia wadau wangu ambao wamenipa muonekano mzuri, nao si wengine ni Beauty Point kwa ajili ya mavazi na viatu, na Maznat Bridal yeye ni kwa ajili ya makeup za ukweli kabisa Afrika Mashariki. Rose Brazilian ni kwa ajili ya nywele. Nawashukuruni sana, tukutane hapa wiki ijayo kwa ajili ya kuendelea na story hii au mtiririko huu wa kipindi hiki cha leo.
Live mjini mpaka vijijini, nguvu ya mwanamke kwa kila mwanamke. Oh, kwa kila mwanamke. Oh, wanawake live, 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 wanawake live. Oh, wanawake live, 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 wanawake live.
WanawakeLive inadhaminiwa na Amarula.
Amarula, the Spirit of Africa.
QFL Magodoro Dodoma na Tigo.
Smile, yo with Tigo Pesa.